Karibu kupitia YouTube yetu, usisahau kusubscribe kama bado. Leo tunakuletea njia tano za asili za kuondokana na miguu kuwaka moto. Huu ni ugonjwa unaowasumbua watu wengi sana na mara nyingi humfanya mtu mwenye tatizo hilo kushindwa kusinzia japo anahisi kusinzia. Miguu kuwaka moto ni ugonjwa unaotokea ambapo katika mwili wa binadamu kutakuwa na matatizo kama kudhoofika kwa neva za pembezoni mwa mwili, yani za miguu, hivyo kupoteza uwezo wa utendaji kazi wa neva miguuni. Sababu zingine ni kama kutokuwa na mizunguko mzuri wa damu, kuwa na sumu nyingi mwilini, kurithi au mwili kushindwa kufanya kazi zake vizuri. Dalili za ugonjwa wa miguu kuwaka moto. Ugonjwa huu una dalili nyingi zikiwemo kuhisi ganzi, kuhisi kuchomwa na kitu chenye ncha kali miguuni, kuhisi miguu kuwa na majimaji kwa ndani, joto kali miguuni, kuhisi kama unaungua miguuni, kushindwa kushika au kubeba vitu na maumivu makali. Vitu au mambo yanayoweza kupelekea mtu miguu yake kuwaka moto. Kuna mambo mengi sana yakiwemo uzito mkubwa wa mwili. Hii husababisha uti wa mgongo kukaa tofauti na unavyostahili, hivyo baadhi ya neva kukandamizwa na uzito wa mwili au misuli, hivyo kusababisha miguu kupata maumivu na kufa ganzi. Matumizi ya baadhi ya dawa zenye kemikali kwa muda mrefu au mara kwa mara, mfano dawa za TB, HIV na kadhalika. Nyingine ni upungufu wa virutubisho mwilini, hasa mkusanyiko wa vitamini B, magonjwa ya sukari na shinikizo la damu, magoti au mzio na fungus, matatizo ya moyo, matatizo katika mishipa ya damu, ulevi wa kupindukia kwa muda mrefu. Jinsi ya kuepuka ugonjwa wa miguu kuwaka moto: kuwa na uzito unaoendana na kimo chako, fanya mazoezi ya mwili, kula chakula kinachokupatia virutubisho mwili hasa vitamini B, usafi wa viatu, socks na miguu. Ondoa sumu au kemikali mara kwa mara mwilini. Matibabu: kula vyakula vyenye mkusanyiko wa vitamini B za kutosha. Fanya mazoezi ya mwili kama kukimbia, kutembea na kadhalika, pia kufanya massaging. Punguza uzito uliopitiliza. Tumbukiza miguu katika maji ya vuguvugu yenye chumvi. Tibu maradhi ya sukari, hakikisha sukari ipo sawa. Ondoa sumu kali mwilini mara kwa mara. Chua miguu yako kwa vitu vinavyopunguza maumivu, vinavyosaidia mzunguko wa damu kuwa vizuri, au paka asali mbichi, shubiri na limao. Endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Asante.